رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. نداءات فضلك يا كريم تحثني، وسحاب جودك يملأ الآفاق. نداءات فضلك للقلوب بشائر، تحدو النفوس لتعشق الأشواق. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني.
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo muhadhara ni wa aya ya 41 mpaka aya ya 44 katika Suratu Al-Anfal, ambapo aya za leo zinazungumza masala muhimu ambayo yanahusiana na ghanima au ngawira. Na masala haya biidhnillahi alkarim nimependelea leo niyazungumze kwa ufafanuzi sana, ili nakala zote zilizozungumzwa na wanavyoni kuhusiana na suala la ghanima tuwe hatutaacha kifungu hata kimoja, kwa sababu kwenye suala la ghanima ndiko kwenye matatizo kwenye kuifahamu ghanima yenyewe, namna inavyogawanywa tutaangalia wakati wenyewe. Lakini la muhimu katika muhadhara wa leo, baada ya kuzitafsiri hizi aya, ningependa kutoa nakala zote za wanavyoni walivyozungumza kuhusu ghanima, ili nisiwe na mushkili mimi wala asiwe na mushkili msikilizaji, ujue ghanima nini kwa mujibu wa vitabu vya sharia. Mwenyezi Mungu asema, wa'lamu, jueni, annama ghanimtum min shay'in, kwamba chochote mulichokipata Ghanima yoyote mulioipata, fa inna lillahi khumusahu, basi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu khumusi yake, moja katika mafungu matano. Walirasuli, na kwa ajili ya mtume, walidhil qurba, na kwa walio karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wapita njia. In kuntum amantum billahi, ikiwa kweli nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama anzalna ala abdina, na kile tulichokishusha kumshushia mja wetu, tulichonteremshia mja wetu. Yaumal furqani, siku ile ya Furqan, siku ya upambanuzi, kupambanua kati ya haki na batili, wakati majeshi mawili yalipopambana, jeshi la Kiislamu na jeshi la kikafiri. Yaumal taqal jamaani, siku yalokutana majeshi mawili. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika aya 42 kusema, idh antum biludwati dunya, mulipokuwa nyinyi Waislamu upande wa jangwa tena karibu na Madina. Wahum biludwati alquswa, na maadui wakaweko upande wa jangwa lakini mbali na Madina. Warakbu asfala minkum, na ule msafara wa biashara wa Abi Sufyan, ule walotolewa kikosi cha mtume kwenda kuushika msafara. Mwenyezi Mungu asema wakati mulipokuwa upande wa jangwa karibu na Madina na maadui wako huko huko upande wa jangwa mwingine, lakini wakiwa mbali na Madina, na msafara ule wa Abu Sufyan ukawa uko chini yenu. Mwenyezi Mungu asema walau tawaadtum, lau mungeliahidiana, yani nyinyi Waislamu na makufar kuahidiana lengo mapambano, lakhtalaftum fil miadi, mungelikhtalifiana katika miadi, mungelikosana. Walakin, lakini liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ili Mwenyezi Mungu apitishe jambo ambalo lazima liwe. Liyahlika man halaka an bayina, awe kafiri mwenye kuwa kafiri kwa uwazi, wa yahya man hayya an bayina, na awe mu'min mwenye kuwa mu'min kwa uwazi. Ama kwa lugha nyingine, afe mwenye kufa kwa ajili ya uwazi wa Qur'ani, ama apone mwenye kupona kwa ajili ya uwazi wa Qur'ani. Wa inna Allaha la samiun alim, na hakika Mwenyezi Mungu ni msikizi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasikia na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Mwenyezi Mungu katika neema zake alizoneemesha Mtume Muhammad kwenye hivi vita na hii sura inayozungumza vita, asema idh yurikahumullahu fi manamika qalila, wakati Mwenyezi Mungu alipokuonyesha wewe, alipokuonyesha wao makafiri kwenye usingizi wako au kwenye ndoto yako, akakuonyesha kuwa ni wachache. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, hii ni neema, alipokuonyesha uchache wa makafiri kwenye usingizi wako. Walau arakahum kathiran, lau angekuonyesha wingi wao, lafashiltum, mungefanya uoga, wala tanaza'tum fil amri, kisha mungezozana katika hili swala la vita. Kama Mwenyezi Mungu angeliwaonyesha wingi wa makafiri, basi mungefanya uoga na mukazozana kwenye jambo la vita. Walakinna Allaha sallama, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawavua nyinyi kwa hilo, kwa kuileta ile amani. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yaliyomo ndani ya nyoyo. Kisha Mwenyezi Mungu kaendelea kwenye aya ya 44, wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum fi a'yunikum qalila, na wakati alipo waonyesha nyinyi Wakati mulipokutana, alipowaonyesha makafiri kwenye macho yenu kuwa ni wachache, wayuqallilukum fi ayunihim, na kuwafanya nyinyi wachache kwenye macho yao. Kwa nini? Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ili tu Mwenyezi Mungu apitishe jambo ambalo ni lazima liwe. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo penye kuregea mambo yote, kwa maana mambo yote yatarudi kwa Mungu. Ni aya ya 41 mpaka aya ya 44 katika Suratul Anfal, ambapo Mwenyezi Mungu azungumza kuhusu suala la ghanima. Sasa nataka kuingia kwa kina kwenye suala la ghanima, ili tukiondoka tatizo la kuhusu masala ya ghanima liwe hakuna kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu ya maneno ya wanavyoni wa tafsiri, ili mtu kisha akifanya vyovyote atakavyo kuhusu swala la ghanima awe amefanya tu, likiafiki sharia tuseme limeafiki sharia, halikuafiki sheria tuseme ni jina la ghanima lakini halikuafiki sharia. Nini ghanima? Ar-Raghib al-Asfahani katika Mufradat Alfadhi al-Quran asema, kwanza kilma cha al-ghanamu ni maarufu. Hiki kilma cha al-ghanamu ni maarufu. Umaarufu wake ni upi? Ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu katemka temko hili kwenye 146 Suratu Al-An'am aliposema wa minal baqari wal ghanami, wa minal baqari, na kutokamana na ng'ombe, wal ghanami, na ghanami ni mbuzi. Sasa hili ni Raghibul Asfahani asema ni temko maarufu kwa sababu limetajwa wa minal baqari wal ghanami. Sikiliza vizuri masala ya ghanima vijana, eh? Kisha kuna alghunmu. Alghunmu isabatuhu wadhafaru bihi, ni kule kusibu kwake ile ghanima, wadhafaru bihi, na kuipata ile ghanima. Dhafar ni kufaulu na kunusurika kwenda kuipata hiyo ghanima. Kisha asema thumma stumila fi kulli madhfurin bihi, kisha ikatumika kwa kila chenye kupatikana, min jihati lida, kwa upande wa maadui, wa ghairihim, na wengineo. Qala taala, ndipo Mungu kasema wa'lamu, jueni, annama ghanimtum min shay, kwamba chochote mulichokipata katika ghanima basi kwa ajili ya Mungu. Ni 41 Suratu Al-Anfal. Ndipo katika suala la ghanima Mwenyezi Mungu katika 69 Al-Anfal akasema hivi, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Mafhumu? Kuleni katika kile mulichokipata katika ngawira, tena kuleni ikiwa ni halalan tayyiba, ikiwa ni mali ya halali tena tayyiba, amri ya Mungu. 69 Al-Anfal. Kisha kuna al-maghnamun. Al-maghnamu ma yughnamu, ni kile ambacho hupatikana. Wa jam'uhu, wingi wake ni maghanimu. Qala ta'ala 94 Suratu Nisa, fa inda Allahi maghanimu kathira. Na Mungu alitumia hili temko, fa inda Allahi maghanimu kathira, 94 Suratu An-Nisa. Na kwa Mungu pana ghanima nyingi. Ibn Mandhuri katika Lisanul Arab akasema, kwa hivyo itakuwa alghanimatu ghanima ma aujafa alayhi almuslimuna bikhailihim wa rikabihim min amwali almushrikin. Ghanima ni yale ambao wameakimbilia Waislamu kwa haraka kwa farasi wao na kwa ngamia wao katika mali ya washirikina walowakimbilia kwa haraka. Kisha sema limekariri katika hadithi Kumekariri katika hadithi kutajwa hii ghanima, kana alghanima kad takarrara fi lhadith dhikru lghanimati walmaghnami walghanaimi, limekariri katika hadithi. Ni nini? Asema wa huwa ma usiba min amwali lharbi, ni yale yalopatikana katika mali ya wapiganaji, ahli lharbi. Wa aujafa alayhi almuslimuna alkhaila warikaba, na wakayakimbilia kwa haraka Waislamu kwa ngamia na kwa farasi, ndiyo ghanaim. Ndipo wengi katika wanavyoni wakasema hivi: alghanimatu ghanima fahiya man tazaahu almuslimuna min alkuffari, ni yale mali wanayoyang'oa, basi sema kuyachukua Waislamu kwa makafiri, bilghalabati, kwa kuwashinda, walqahari, na kwa nguvu. Sikiliza istilahi sana tena, hususan mabarobaro, kwa sababu ni mada halisi yangu na yenu. Ilikuwata Qur'ani tukufu na vitabu vya tafsiri zizungumze ghanima nini. Kwenye mlango huu kiumaliza akipenda Mungu, tukipata penyeza ya kujuzu eti kafiri yoyote kumpacha barabarani, kumpiga njisu, kumpokonya, yakiweko hayo basi sawa. Mimi nitaka lifanywe ambalo sawa tu, na nataka Waislamu wafahamu ambalo sawa tu, usije ufahamu mwingine ukaleta maana mengine tukafahamika vingine. Sikiliza sana hivi vifungu na uondoshe chuki tena, sawa? Ondosha chuki, weka insafu katika roho yako kuwa Mungu nipe fahamu ya kufahamu ghanima nini, usije ukafanya mambo ya kihuni kwa jina la ghanima. Kitu cha kwanza vijana, pana mambo sita kabla ya wengi katika wanavyoni waliozungumza mambo sita haya yote nitaanasa katika muhadhara wangu huu. Kuna kitu huitwa alghanimatu, kuna na kitu kinaitwa alfeiu, kuna na kitu kinaitwa aljizyatu, kuna na kitu kinaitwa annafalu, kuna na kitu kinaitwa asalbu, kuna na kitu kinaitwa malu sulhi. Mambo mangapi ya? Mambo sita, na hakuna barobaro hata mmoja anaoyajua haya. Ndipo pale kukatokea hatari, au sio? Sasa sikilizeni udondozi wa wanavyoni kwenye mambo sita haya, yote yahusiana na vita: alghanimatu, alfeiu, aljizyatu, annafalu, asalbu, malu sulhi. Tayakusanya kwenye bahthi yangu hii. Aktharul ulama, wengi kati ya wanavyoni wanasema alghanimatu ghanima fahiya man tazaahu almuslimuna min alkuffari, ni yale male walioyachukua Waislamu kutoka kwa makafiri kwa kuwashinda na kwa kuwatenda nguvu na kwa nguvu. Qurtubi asema alghanimatu fi lugha, hili ghanima katika lugha, mayanaluhu rajulu, ni kile anachokipacha mtu mwanamume, awil jamaatu, ama ni kitu kinachopatikana na kikosi, bisayin, tena kwa kufuatilia, kwa kukiendea mbio, ama kwa vita. Wahia, nayo ghanima, Qurtubi asema malul kuffari, ni mali ya makafiri. Jamani, ni mali ya makafiri. Idha dhafara bihi almuslimun, Waislamu wakati wanapoyapata, ala wajhi alghalabati walqahri, kwa njia ya kuwashinda na kwa nguvu, kwa njia ya kuwashinda na kwa njia ya nguvu. Wasamma shar'u alwasila min alkuffari ilaina min alamwali bismain, sharia ikaita chenye kuunganishwa kutoka kwa makafiri kutujilia sisi katika mali, sharia ikaita kwa majina mawili, ikaita ghanimatan wa feia, akaita ghanima na feia. Ghanima, mali ulioyapata kwa makafiri kwa vita na kwa nguvu.
Kwa kutumika silaha. Feia ni mali tuliyoyapata kwa makafiri bila ya vita, ima kwa suluhu ama kwa mambo mengine nitakayoeleza mbele ya safari. Tayib, fashai'u alladhi yanaluhu almuslimuna, kitu ambacho wanakipata Waislamu, min aduwihim, kutoka kwa maadui wao, bisai, kwa mwendo, wa ijafi lkhaili warikab, na kuwakimbilia kwa farasi na kwa ngamia, yusamma ghanimatan, mali hayo yanaitwaje? Yanaitwa ghanima. Walazima hadha lismu, na jina hili likalazimu hadha lmaana, maana haya, hatta sara urfa, mpaka ikawa desturi. Mali yaliyopatikana kwa makafiri kwa kufuatiliwa kwa nguvu na kwa vita, ikawa ni desturi, hujulikana kuwa hizi ni ngawira ama hii ni ghanima. Mafuhumu jamani? Hatua kwa hatua kwa mujibu wa aqwalul ulama. Tayib. Sasa walfeiu, kifungu namba 2. Fei inao ni nini? Asema walfeiu maakhudhun min faa yafiu feian. Temko hili la alfeiu limechomolewa kwenye fiili ya faa yafiu feian, kwa maana idha rajaa, wakati kitu kinaporudi. Na utaikuta aya inaunga mkono tafsiri, wa huwa kullu malin, na fei ni kila mali, dakhala ala almuslimina, yaloingia kwa Waislamu, min ghairi harbin, bila ya vita, wala ijafin, wala kuyakimbilia kwa farasi na kwa ngamia. Waliyapata tu bila ya vita, wala bila kuwakimbilia kwa farasi wala kwa ngamia. Sahibul Manari, mwenye tafsiri ya Almanar, na mwenye tafsiri ya Almanari jama ni Muhammadu Rashidi Ridha, mtegemewa katika tafsiri, asema watahqiqu, na tahqiqi, uhakikisho kuhusu ghanima, anna alghanimata fi shar'i, ni kuwa ghanima katika sharia, ngawira katika sharia, ma akhadhahu almuslimuna, ni yale mali waloyachukua Waislamu, minal manqulati fi harbi lkuffari unwatan, katika shehena kwenye vita vya makafiri, tena wakayachukua kwa nguvu. Uhakika wa maana ya ngawira alivyosema Muhammad Rashid Ridha. Tayib, au ma husila mustaghnama, akasema ama ni kile kilichopatikana hali ya kuwa kimefanywa ngawira, bitabin, kwa tabu, kwa shida, kana au bighairi tabin, ama bila tabu, wa bistihqaqin kana au bighairi istihqaqin, kwa kustahiki ama bila kustahiki. Akazidisha ibara hapo Muhammad Rashid Ridha kwenye uhakika wa ngawira maana yake. Kisha sema walfeiu, kifungu namba 2, fei, kitu kinachoitwa fei, mali yanayoitwa alfeiu, asema makana an sulhin bighairi qitali, ni mali yalopatikana kutokamana na maslahi bila ya vita. Hakuna vita, mali yakarudi tu, yakarudi kwa Waislamu. Hiyo inaitwa fei. Nitakupa mfano. Mfano tunaweza kuruka kwenye kifungu cha vilivyotajwa katika vifungu 6. Kifungu cha 7 ni kifungu cha alkharaju ambacho sikukiandika, kimenijilia hapa hapa. Alkharaju ni mfano katika mali yaloshikwa na Waislamu yakawa ni mashamba na ardhi za makafiri zikashikwa na nani? Na Waislamu. Sawa, wanavyoona anasema ardhi hizi ima hugawanywa kwa wanajeshi, na nguvu ni ardhi zirudi kwenye maslahi ya Waislamu ama hata jeshi la Kiislamu. Kwa kufanya nini? Kwa kukodishwa zile ardhi, kisha kupatikane haraji. Na haraji ni mtozo utakaotozwa kwenye zile ardhi kwa kukodishwa, watakaokodisha.
Kipachikanacho kiwe kinarudi kwa maslahi ya taifa la Kiislamu. Sasa hayo bila shaka mali hayo ambayo sharia imekuja kuyapangia kugawa kwake kuoni huko, na hatujazungumza uhalisi wa kugawa mali ya ngawira. Elewa tu ghanima, uelewe tu alfeiu, basi kisha upige a'udhu billahi, ufanye linalomridhi Mungu. Tayib, wa inda alfuqahai, na mbele ya wanavyoni wa fiqhi, inda alfuqahai, na mbele ya wanavyoni wa fiqhi, kullu ma yahillu akhdhuhu min amwalihim, kila ambacho ni halali kukichukua katika mali yao makafiri, fahuwa fai'un, hiyo ni fei. Wa huwa na fei liswalihi jumhuri lmuslimin, hurudi kwa maslaha ya jamhuri ya Waislamu, hurudi maslahi kwa Waislamu wote kwa mali ambayo yanaitwa alfeiu, yalopatikana kwa makafiri bila vita vyovyote. Qala taala, sasa Mungu asema, angalia Mwenyezi Mungu arudisha temko la alfei kwenye Qur'ani tukufu, aya ya 6 Suratul Hashri, wama afaa Allahu ala rasulihi, na yale mali alowaleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, minhum, yakitoka kwa makafiri, fama aujaftum alaihim min khailin wala riqab, hamukuyakimbilia mbio mali hayo kwa ngamia wala kwa farasi. Ni mali tu muloachia mikononi kwa usahali, hata bila kumfinya mtu. Ndiyo mali haya yanaitwa alfeiu, kinyume na ghanima. Ghanima mpaka risasi zipupuruke, mpaka nyuta zifanye kazi, mpaka mikuki ifanye kazi, mpaka panga zifanye kazi, nguvu za Waislamu zishinde nguvu za makafiri. Kitakachoachwa na makafiri hiyo huitwa ghanima. Hashri aya ya 6. Sahibu Maalimi Tanzil, huyu mwenye Maalimi Tanzil ni Abil Muhammad al-Husaini bin Mas'ud al-Farrai al-Baghawi Shafi'i. Kwenye kitabu chake kinachoitwa Maalimu Tanzili fi Ulumi Tafsiri asema alghanimatu walfai'u ismani lima yusibuhu almuslimuna min amwali alkufar. Ghanima na fei ni majina mawili ambayo kwa kile anachokisibu wanachokipata Waislamu katika mali ya makafiri. Ghanima, fei zote Waislamu huzipata kupitia kwa mali ya makafiri, isipokuwa tu ghanima kwa nguvu, fei ni mali kuyapate bila kutumika nguvu. Fadhahaba jamaatu ila annahuma wahidun, kikundi cha wanavyoni wakaenda kwenye msimamo kuwa alghanimatu walfeiu zote ni moja. Wadhahaba qaumun, wakaenda wengine katika wanavyoni annahuma yakhtalifani, kwamba ghanima na fei hukhtalifiana. Falghanimatu ghanima ma asabahu almuslimuna, ni yale mali wanayoyapata Waislamu, minhum, kutoka kwa makafiri, unwatan biqitalin, kwa nguvu tena kwa kutumia vita. Walfeiu na fei ma kana an sulhin bighairi qitalin, ni mali aliyopata Waislamu kupitia kwa sulhu tu hata bila ya vita. Haya ni maneno ya baadhi ya wanavyoni. Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake naye asema walfeiu na fei kullu ma swara ila almuslimin, ni kila mali ambayo yamekuwa ni yenye kuwafikia Waislamu, min amwali ahli shirki, katika mali ya washirikina, baada an tadaa alharbu auzaraha, baada ya vita kupoa na kutulia na kusimama. Vita vimesimama, hakupigwa ni tena, mara kukatokea katika mazungumzo na katika maagreement yatakayofanywa, ikawa lazima kupatikane mali yarudi kwa Waislamu na hakufinywa mtu. Hiyo ndio inaitwa alfeiu. Wa huwa likaf, kisha semaje? Watasira daru dara islamin, na ile nchi sasa pap ikageuzwa ikawa imekuwa nchi ya Kiislamu. Nchi kugeuzwa ikawa ni nchi ya Kiislamu, bila shaka imetoka kwenye mikono ya makafiri.
Sasa nguvu zilizotumika jamani, msaidiani katika kuelewa ha? Na Mungu alete taufiki. Nguvu zilizotumika katika mapinduzi, mali yote yalopatikana kwa kutumika risasi na kutumika silaha ni ghanima ile, kwa sababu zimetumika nguvu. Baada ya nchi tayari ishageuzwa kuwa ni nchi ya Kiislamu, makufari wako chini ya bendera ya Kiislamu. Sasa hapo kutatakiwa mazungumzo, wakitaka nitaeleza mbele kwa hadithi. Kutakiwa mazungumzo, waweza kusarenda, asema tuacheni na itikadi yetu, lakini tupate amani katika taifa la Kiislamu. Hapo kutafanywa mkataba, na mkataba uko mbele. Mkataba wenyewe kuna watakaosilimu wataingia katika Uislamu, hawana wasiwasi. Kuna ambao watakataa kusilimu lakini wabaki chini ya ulinzi wa Uislamu na taifa la Kiislamu, wasiingiliwe kwa jambo lolote. Kutafanywa mkataba. Ukifanywa mkataba, basi watabaki katika taifa la Kiislamu, watahamiwa, haitomwagwa damu yao, hawataingiliwa kwenye mambo yao. Au kuna najizi ya sasa, alipishwe kodi kwa kila mwezi, kukubalika kukaa kwenye taifa la Kiislamu. Lakini angalia mikataba, nimewawekea sharia kamili ya vitabu tofauti tofauti, kwa sababu naweza kuambia vijana wangu sikufumba jana hivi nina deni ya usingizi leo, kwa sababu naitaka ghanima mpaka kilele. Sasa hapa mtu akichia lake kwenye ghanima, mimi huu mdomo wangu toshona, sisemi lolote baada ya hili. Iko zaidi ya hapo jamani, tusonge sasa. Haya asema fei itakuwa ni ya Waislamu wote, kwa sababu mali haya yarudi kwa maslahi ya Waislamu wote. Ibn Kathir asema katika tafsiri yake, asemaje? Wa minal ulamai, kuna katika wanavyoni, man yutliqul fai'a, wanaotafsiri fei ala ma tutlaqu alayhi alghanima, vile vile wanavyotafsiri ghanima, kwamba fei ni ghanima, ghanima ni fei, na zote mbili ni sawa, kwa sababu yote ni mali hupatikana kutoka kwa makafiri. Akasema falghanimatu walghanimatu ala alfei, hizi zote ni sawa kwa mujibu wa nakala ya Ibn Kathir. Hebu tuntazame Tabari katika tafsiri yake. Tabari yasema fa amma alfai'u, ama fei, fa innahu, hakika yake, ma afaa Allahu, ni yale mali aloyaleta Mwenyezi Mungu ala almuslimina, kwa Waislamu, min amwali ahli shirki, katika mali za watu washirikina. Wa huwa ma raddahu alaihim minha, na ni yale mali ambao ameyarudisha kwao kutoka kwa makafiri, bisulhin, kwa maslahi, min ghairi ijafi khailin wala rikabin, bila ya kuyakimbilia haya mali kwa farasi na kuyakimbilia kwa ngamia. Waqad yajuzu an yusamma ma raddathu alaihim minha suyufuhum wa rimahuhum wa ghairu dhalika min silahihim fai'a. Tabari yasema hujuzu kuicha kile kilichorudishwa kwao kutokamana na hayo mali kwa panga zao, kilichorudi kutokamana na fei kwa panga zao na kwa mikuki yao na mengineyo kutokamana na silaha yao, asema hujuzu pia kuicha fei, lianna alfai'a innama huwa masdaru min qawli alqail, hii fei ni masdari, ni jina la tatu kwa neno la mwenye kunena, faa shay'u yafiu fai'a idha rajaa, mali anaporudi. Wa afaahu Allahu, aliyotaja katika 6 Suratul Hashri, idha raddahu, ni Mungu kuyarudisha yale mali kwa Waislamu. Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema katika tafsiri yake, alfai'u ma afaa Allahu ala almuslimina, ni mali ambayo Mwenyezi Mungu amewarudishia Waislamu, min amwali alkufari, katika mali ya makafiri. Waqala Shinqiti fi tafsiri, Na Alimamu Shinqiti katika tafsiri yake Adwaul Bayani fi Idahi lqurani bilqurani, hii ni tafsiri ambayo aya hutafsiriwa na aya ya Shinqiti. Sikilizeni, asema i'lam awwala, jua kwanza, jua mapema, anna akthara alulamai, kwamba wengi katika wanavyoni, faraqu baina alfai walghanima, walitofautisha kati ya fei na ghanima. Faqalu, wakasema haya, alfaiu fei huwa ma yassarahu Llahu lilmuslimin, ni yale mali ambayo Mwenyezi Mungu amewasahilishia Waislamu, min amwali lkufari, kutokamana na mali ya makafiri, min ghairi intizaihi minhum bilkahri, bila kuwachukua mali hayo kwa nguvu. Mungu akaleta kwa salama shwari, wakishtuka Waislamu wamestahiki kuyapokea mali na kuyachukua mali kutoka kwa makafiri bila ya vita vyovyote. Kafei Bani Nadhir, kama ile fei ya Bani Nadhir, ni kabila hili katika kabila la Mayahudi ambao walikuwa wakikaa Madina, au sivyo jamani? Asema kama ile fei yao, nazalu ala hukmi nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa walishuka kwenye hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka wabaki pale Madina, basi chini ya hukumu ya Mtume, basi wasiingiliwe na wao hawataleta tahfashi zozote. Wamakkanuhu min anfusihim, wakajimakinisha kwao kwa Mtume kutokamana na nafsi zao, wa amwalihim, na mali yao, yafalu fiha ma yashau, Mtume akawa kwenye mali yao hufanya atakavyo. Kwa nini? Lishiddati ru'bi alladhi alqahu Allahu fi qulubihim, kwa uoga mkali mkubwa ambao Mungu kawatia kwenye nyoyo zao. Mwenyezi Mungu katia kwenye Mayahudi wa Bani Nadhir uoga kwa Waislamu, na wakawa hawana la kufanya, wako hapo hapo Madina. Sasa ikawa wamemmakinisha Mtume kwa mali yao, Mtume hufanya atakavyo, na wao wamekaa tu Madina. Tumeelewana vizuri sana. Waradhiya sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kawaridhia an yartahilu bima yahmiluna ala alibili ghaira silah, akawaridhia wakitaka kusafiri wasafiri kwa watakachokibeba isipokuwa silaha waziache hapo hapo. Tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo hayo ikiwa silaha waziache hapo hapo, ngawira hiyo, lakini imebaki kwa Mtume bila ya umwagikaji wa nini, wa damu. Ndio hiyo inayoitwa alfeiu, ndugu zanguni katika imani. Wa amma alghanimatu, ama ghanima, fahiya man tazaahu almuslimuna, ni yale mali waloyachukua Waislamu, minal kufari, kutoka kwa makafiri, bilghalabati, kwa kuwashinda, walqahri, na kwa nguvu. Wa hadha tafriqu, asema na kufarikanisha huku, kutofautisha huku kati ya temko la ghanima na temko la fei, yufhamu min qawlihi ta'ala, hufahamikiwa kwenye neno la Mungu. Mtu aweza kufahamu kwenye neno la Mungu alivyosema, wa'lamu annama ghanimtum, kwenye 41 Anfal, jueni kuwa ngawira zozote mulizozipata kwa kuwa kwa ajili ya Mungu na mtume mpaka mwisho. Tutatofautisha na neno la Mungu, fama aujaftum alaihim min khailin wala riqab, hamukuyakimbilia kwa mbio kwa kupanda farasi wala kupanda ngamia. Yani hapa mai jamaa mai, yani hapa amekuja kutofautisha kwa haya kusema wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, ni kwa kuwa wako vitani. Ngawira yoyote mutakaoipata basi ni ile humus ipate kugawanywa kikosi 4 katika 5, 1 katika 5 ya mtume, na hiyo 1 katika 5 igawe mara 5, moja ibaki kwa Mungu na mtume, na 4 nyingine wagawiwe mafukara, maskini na. Sasa umeona hapa tutakapo kwa muhadhara wa leo ni kwa kuwa ni ghanima iliyopatikana kwenye vita. Kisha tutatofautisha na Mungu kusema fama aujaftum alaihi min khailin wala riqab, hamukuyakimbilia kwa mbio kwa kupanda farasi wala kupanda ngamia. Ina maana ni mali tu yaliwajilia bila nguvu. Hii ni fei. Walfarqu almadhkuru baina alghanimati walfei. Kisha akasema Na tofauti ilotajwa kati ya ghanima ngawira walfei. Aqada Sheikh Ahmad al-Badawi Shinqiti, huyu Shinqiti kachunga kwenye nudhumu zake zinazohusiana na vita, kwenye neno lake katika Ghazwat Bani Nadhir, vita vile vya Bani Nadhir, akasema wafaiuhum walfaiu fil anfali ma lam yakun ukhidha an qitali amma alghanimatu fa an zihafin wal akhdhi unwatan ladai zihafi. Maana yake asema wafaiuhum, na fei yao na mali yao walioyapata kwa makafiri. Walfaiu, kisha akataja fei, wana lugha sema hii ni jumla i'tiradhi, mafhum. Wafaiuhum, na mali yao walioyapata kwa makufar. Walfaiu fil anfali, na hii fei katika vita, hili mali haya yanayoitwa fei katika vita, Shinkito asema ma lam yakun ukhidha an qitali, ma lam yakun ni yale ambayo hayakuwa yamechukuliwa kwa vita, mali yaliyopatikana kwa usalama na amani. Amma alghanimatu, ama ghanima, fa an zihafin, kwa kuchambaliana. Ni jeshi la Kiislamu lina roli chini, huchambalia makafiri na makafiri nao huwachambalia. Ndicho kinachoachwa na makafiri inaitwaje? Ghanima. Wal akhdhi unwatan, na kuchukua yale mali kwa nguvu, ladai zihafi, mbele ya kule kuchambaliana. Katofautisha kuwa alghanimatu kitumbali na fei ni kitumbali. Tayib, waqala ba'dhu ulamai, na wakasema baadhi ya wanavyoni, innal ghanimata, hakika ghanima, wal fai'a, na fei, wahidun, zote ni moja. Fajamiu, mali yote, ma ukhidha min alkufari, ni yale yaliyochukuliwa kwa makafiri. Kweli hapo hatupingi. Fei ni mali yametukuliwa kwa makafiri, na ghanima vile vile ni mali yametukuliwa kwa nani? Kwa makafiri. Isipokuwa penye tofauti ni kwa kuwa ghanima ni mali kweli yaliyotukuliwa kwa makafiri kwa vita na kwa silaha, na fei ni mali yaliyotukuliwa kwa makafiri lakini si kwa vita, si kwa silaha. Jamani, mawili haya kwenye sharia ya vita, mumenifahamu vizuri? Mumenifahamu vizuri? Tusonge mbele ndugu katika imani. Kisha asema baadhi ulama sasa, baada ya kusema kuwa yote ni mali yanachukuliwa kwa makafiri, ala ayi wajhin kana, kwa njia yoyote itakavyokuwa, ni ghanimatan wa feia. Mali yote yanayopatikana kwa makafiri huitwa ghanima na huitwa fei. Tofautisha kwenye yaliyopatikana kwa vita na yaliyopatikana bila vita. Falarabu, wa Arabu, enyi Waislamu, tutliqu isma alfei, hulimaanisha temko hili jina la fei, hulikusudia ala alghanimati, pia hukusudia ghanima, kwamba ni fei ni ghanima pia, si tumepata kwa makafiri pia. Waarabu hii fei hulitafsiri kwa maana ya ghanima. Wakala baadhi ulama, na baadhi ya wanavyuoni wakasema alghanimatu waljizyatu wa malu sulhi walkharaju kulluhu fei, wote vifungu hivyo inatakiwa mtu avihifadhi, hususa ikiwa katika wapiganaji. Akasema ghanima, mali yanayopatikana kwa nguvu, jizia, kodi wanaoshikwa makafiri ili wabaki katika nchi ya Kiislamu, malu sulhi, mali yaliyopatikana kwa sababu ya sulhu, wal kharaju, na mitozo. Ardhi hii wamepokonywa makafiri, ikodishwe. Katika kukodishwa lazima kutakuwa na mtozo, kwa sababu umekodishwa kila mwezi ni lazima utoe kadhaa. Kinachotoka kisilihi kichengeze taifa la Kiislamu na kisaidie jeshi la Kiislamu. Sasa wasemaje? Kulluhum fei, zote ni fei hizi. Kwa nini akasema kulluhu fei? Kwa sababu yote ni mali afaa Allahu ala rasulihi, au sivyo? Yote ni mali ambayo Mungu kayaleta kwa mtume wake, maadamu afaa kwa maana raddahu warajaa, amearudisha. Kwa hivyo jizia ni kodi, kushikwa kafiri imerudi kwa nani? Au sivyo jamani? Ghanima, kumeruka risasi, kukatwa mali, yakarudi kwa nani?
Fei ni mali haya, tukaja tukaushika tunsafara bila kufinywa mtu, mali yote tukatukua. Pia mali amerudi kwa nani? Tumekodisha ardhi tulizozishika kwa makafiri, kila kodi kwa kila mwisho wa mwezi, mali pia yamerudi nini? Ndipo hawa wanavyona akasema zote hizi ghanima, jizya, malu sulhi, alkharaju kulluhu feiu, yote ni mali Mungu kayarudisha kwa Waislamu, yote ni mali Mungu kamrudishia Mtume. Tuko jamani? Tayib, dhalika kulluhu, yote hayo mimma afaa Allahu ala almu'minina, ni katika mali ambayo Mwenyezi Mungu kawarudishia Waislamu. Wallahi alazim, angalia hivi sasa mvita vachachuka sasa, amani sasa ndio yapatikana taifa la Kiislamu. Sasa angalia sharia sasa hizo kwa masala ambayo tunaweza kusema income ya nchi, dakhilia ya nchi. Sasa mipango hupangwa kwa sababu mambo yote yatakana yasichecheke baada ya kuwa vita vimesimama. Sasa Waislamu wataka kunawiri kwa walichokipata kupitia kwa makafiri kwa nguvu, na walichokipata bila ya nguvu, walichokipata kwa kuwashika kodi wakae katika ardhi ya Kiislamu, alaysa kadhalik, na mengineyo. Waislamu watukufu, kisha kuna kitu kinachoitwa annafalu kimeunganishwa. Sasa tumeona alghanimatu mumeelewa ni kitu gani, ndivyo Waislamu? Na alfaiu mumeelewa ni kitu gani, ndivyo Waislamu? Sasa kuna chache na aljizia. Jizia mumeelewa, kodi, kutozwa makufar wailipie serikali ya Kiislamu na wao wako katika nchi ya Kiislamu. Alkharaju ni tozo, unatozwa kwa kuwa umekodishwa kitu. Sasa kuna hiki kitu kinachoitwa annafalu. Annafalu bimaana alkhas, hili ntemko limekuja kwa maana khas, lina maana yake mbali. Umeona, angalia hivi vifungu vilivyosukwa na wanavyoni, imenijilia ile picture ya faa sasa ikitoka Ramadhani, hata vijana wangu hawa ni wakazie kamba katika kuwasomesha, manake hata hili suala linalohusiana na vita mvifungu hivi, usije ukapeleka ya jizia pahala pa ghanima, pa ghanima pahala pa fei, fei pahala pa kharaj, kharaj pahala pa jizia, ikawa mambo nnegensege kikuwecho. Sasa kuna annafalu. Sikiliza kifungu cha annafalu jamani, bimaana alkhas, hii inakuja kwa maana khas. Na umeona sijatemka langu toka nianze muhadhara, ndivyo sivyo? Twende. Wa huwa ma yutihi limamu, annafalu ni kile anachotoa imamu libaadhi lghuzati, kuwapa baadhi ya wanajeshi walopigana vita, baada alqismati, baada ya kuwaisha gawanywa ghanima, ziyadatan ala sahmihi, kwa kuzidishiwa fungu lake, min alghanaimi, katika zile ghanima alizopata, limaslahatin, kwa sababu ya maslaha, istahaqahu biha, alostahiki yule mwanajeshi maslaha hayo. Wallahi ni kweli kuwa sharia ya vita imepangwa mbinguni. Angalia nafal, si ghanima tayari ishagawa. Sasa kuna kitu kinaitwa annafalu, na hii annafalu inakuja asalbu. Asalbu wa huwa ma yuslabu min almaqtuli fi lmarakati min silahin wa thiyabin. Salbu ni kile anachonyakuliwa yule aliyeuliwa. Sikafiri papu umemwasha papu, kisha ukenda ukampokonya kofia, ukantoa nguo, ukampokonya silaha, ukampokonya ile dir'ini, ile kifaa kile ngao ile ya kuzuilia silaha isipige kwa kikoni, na zote mali hizo umengonga, kisha ukampokonya zote. Sasa kule we askari unapomvua mvua, hii huitwa kunyakua, wanyakulia. Sasa ndio katika kifungu cha vita ikaitwa asalbu. Sasa hii asalbu ni ile iloleta mzozo wakati vita vya Badru vimeisha na Waislamu wamepata ushindi kwenye ghanima, kila mmoja akawa ataka nyingi, kwa sababu kila mmoja ona ni mwenyewe alofanya kazi kubwa kumshinda mwingine. Tulieleza katika muhadhara wa nyuma, lakini sasa twende katika muungano wa muhadhara huu. Ni kwa kuasha pewa ghanima. Sasa ule komanda, na komanda mkuu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aweza kusema Huyu mwanangu Khamis katika vita alileta maajabu sana, kamrukia kafiri kamalizana naye, kisha kamnyakulia ile kofia. Kwa hivyo hiyo kofia ni yako. Kanyakulia upanga, upanga akaudhabiti yeye, upanga huo ni wako, nenda kauangike kwenye ukuta, mtoto wako auone kwamba huu ni upanga wa kafiri fulani, nilomuua ni mimi baba, na upanga huu annafal. Nafal ni ziadatan. Jamani, swala za suna zimeitwa annawafili, annawafilu. Swala za suna kuitwa annawafilu ni kwa kuwa kuzidishiwa juu ya faradhi yako, kwa sababu ukiswali swala za faradhi waambiwa swali za suna upate ziada ya thawabu, na kwa kuwa swala za faradhi yaweza kupungua, ili mizani yako isiwe chini ukaikosa pepo, ziitwe annawafilu. Swala ulizozizidisha zitiwe kwenye faradhi, amali ya swala yako ipite uingie peponi. Ndipo wanavyuoni wakifikihi wakasema wasitaje kwa nawafil, wakataja kwa atatawuu. Watatawuu wanaflu inakuja kwa maana mamoja wasomi, fashuria tatawuu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa fi lfaraidhi min naqsin. Imewekwa sharia swala za sunna ili iwe ni kiungo kwa asa upungufu uliopatikana katika faradhi. Ndizo swala za sunna Waislamu watukufu zikaitwa annawafilu, kwa sababu kuzidishiwa wewe juu ya faradhi yako. Na kuna kifungu katika vifungu vya kivita ya mali yanayopatikana kwa asalbu, mwanajeshi kumuua kafiri kisha kunyakulia mali yake, basi hii ni anaflu. Komanda, kiongozi wa vita atakuzidishia ulichonyakulia kafiri, kwambia chukua hii ziada ya ulichokipata katika ghanima yako. Pengine katika mali ya ghanima ushapewa ngamia wako watano, ushapewa warembo wako wawili pia wamepatikana katika vita. Haya, na warembo hao wawili, mali yashagawa. Sasa kukapatikana hivi vinyakuzi nyakuzi, sio? Huyu alinyakulia kafiri baada ya kumuua kile. Sasa baada ya ghanima ndio kaambiwa sasa hiko chukua wewe nziada ya ulichokipata, kwa sababu ukakipata wewe mwenyewe. Nafikiri iko wazi mambo jamani, wazi mambo jama. Hii ni annafalu. Sasa basi ni yale kinachonyakuliwa kwa aliyeuliwa kwenye vita kutokamana na silaha, nguo. Imamu Shafi kahusisha pia biadati lharbi. Adati lharbi ni zana za kivita, mikuki, panga, dir'i zile, mishali, mifumo, kikwetu ndio hiyo mikuki, alaysa kadhalik. Imamu Shafi kahusisha yanaonyakuliwa kwa makafiri kupitia kwa hivyo nguo. Sasa asema yu'ta lilqatili, hizi hupewa aliyeua na akipewa aliyeua hii huitwa annafalu. Kwa sababu gani? Amepewa ziada juu ya fungu la ghanima alilolipata. Mafhume? Kila kukasemwa tena ni mutlaqan. Kuna wanavyuoni wanaosema hii annaflu ni mutlaq, wewe umemuua fulani umepata hicho ulichokipata ni chako mutlaqan, unachukua. Lakini wengine wasema idha jaala alimamu lahu dhalika, ni imamu akimjalia. Umeshika ghanima yako, kuna na wengine umezishika kwenye kwapa ile, hizi nilomuua nilimpokonya, basi imamu akipitisha, basi hiyo chukua ziada kwa ulichokipata, hiyo ndio inaitwa annafal. Hapa Waislamu watukufu wametegemea neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi iliyopokewa na Bukhari na Muslim na wengineo. Mtume alipochangaza katika vita vya Badr, man qatala qatilan, yoyote mwenye kumua yoyote alomuua, falahu salbuhu, chake alichokinyakua. Kwa hivyo linalo asili halina asili, lakini sasa halikuachwa hili jambo ni faudha, kwamba jamaa hapana, Mtume kasema man qatala qatilan falahu salbuhu. La, vita vilikuwa vikiongozwa, na maadamu vita vilikuwa vikiongozwa, hata kama kuna mali wewe ulimnyakulia ukamuua kafiri ukayapata, lakini pia lazima yaende chini ya nidhamu ya kivita, Kwa mambo taratibu taratibu. Haya, wewe chukua kweli, haya basi, acha hii mpe huyu, hiki mpe huyu, alaysa kadhalik? Kwa nidhamu, si kwa masala ya kinyang'anyiro, kila mtu apachaye. Hapana. Tumeona asalb, tumeona annafalu, tumeona aljizya, tumeona alfei, tumeona alghanima. Sikilizeni maneno jamani. Sasa tunaingia kwenye kifungu cha aljizya tu, nimekisema juu juu tu, alaysa kadhalik? Jizya ni nini? Arraghibu al-Asfahani katika Mufradati Alfadhi al-Quran asema wa huwa ma yu'khadhu min ahli dhimma. Sikia vizuri hapo, ni kile kinachochukuliwa kwa ahli dhimma. Kuna watu, kuna makafiri huitwa ahli dhimma. Ni watu gani hawa ambao hutukuliwa jizya kwao, hutukuliwa kodi kwao? Asema huwa ma yukhadhu min ahli dhimma, ni yale yanayochukuliwa kwa ahli dhimma. Wa tasmiyatuha bidhalika, na kuitwa hivyo, lilijtizai biha an hikni dimaihi, kwa kule kutosheka kwao na hiyo jiza na kuhifadhiwa damu zao. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema hatta yu'tul jizyata, mpaka watoe kodi, an yadin, kwa khiari yao, wahum saghirun, hali ya kuwa wametii. Kwa hivyo sasa jizya ni kutoa kodi kwa khiari kupitia kwa makafiri wanaojulikana kana ahlu dhimma. Tutawatafsiri jamani, hakuna joto. Kwanza twende katika aqdu dhimma. Dhimma hufungwa vipi? Au sivyo jamani? Isiye ikawa serikali ya Kiislamu imefanya aqdu dhimma na makufar na wako chini ya dhima, chini ya taifa la Kiislamu, mara wewe mtoto wa Kiislamu ukakeuka mpaka ukawahupicha ukiwaua tu. Ndio hatari yake ya kufanya mambo bila kujua. Aqdu dhimma ni kufanyaje? Dhimma kwanza ni al-ahdu wal amanu. Dhimma ni ahadi na amani, ndio dhimma. Sasa bila shaka hapa watu hawako vitani, watu sasa wako katika nini? Utulivu. Sasa ule utulivu ukipatikana, sisi watu huzungumza, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wapi watakaofungwa kutaka kufunga dhima, wapi ambao watatoa jizya, wapi ambao watakataa wachinjwe, alaysa kadhalik? Yote hayo nitazieleza kwa vifungu na kwa panapopatikana kwenye hivi vifungu, ili hivi hakuna wasiwasi inshallah. Twende, dhima ni ahadi na amani. Je, aqdu dhima ni kufanyaje? Kufunga hiyo dhima ni kufanyaje? Aqdu dhima huwa an yaqirra alhakimu, ni hakimu kukubali, ni kiongozi wa nchi kukubali jamaa, au naibuhu, ama naibu wake, baadha ahli lkitabi, kuwakubali baadhi ya ahlul kitabi. Wa ahlul kitabi ni Mayahudi na Manaswara walo tafsiriwa man hum ahlul kitab. Ahlul kitab humul yahudu wan nasara. Sasa kiongozi ama naibu wa kiongozi afunge dhima, akubali kuwakubalia baadhi ya ahlul kitabi na wengineo minal kufari, katika makafiri, ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, bisharteni, kuwakubalia wao kwa masharti mawili. Kwa maneno wazi, sharti ya kwanza, an yabdhulul jizya, watoe jizya. Haya, makafiri hawa, ahlul kitabi hawa na taifa sasa la Kiislamu. Number 1, sharti la kwanza, toeni jizya. Nyinyi mutalipa kodi, na imeelezwa katika, kuna kina Umar wakasema dirhamu 4, wengine wakasema dirhamu 1, kivyo vyote itakavyokuwa kodi kwa hisabu ambayo ilikuwa ikikubalika wakati huo. Bora sisi tujue ya kwamba ni kodi alipa kafiri kwa taifa la Kiislamu, kunlipa kiongozi ama naibu kiongozi ingie katika taifa la Kiislamu. Sasa la kwanza ni atoe kodi. Wakikubali kutoa kodi, Wa an yaltazimu ahkama alislami fil jumla, unalipa kodi na unajilazimisha na hukumu za Kiislamu kwa jumla. Angalia sharia ya taifa la Kiislamu, alipe kodi nkafiri, ajilazimishe na hukumu za Kiislamu kwa jumla. Wal aslu fi hadha alaqdi, asili msingi katika kufunga mkataba huku, kufunga hii aqdu dhimma hii, qaulullahi subhanahu, ni neno la Mungu aliposema qatilu alladhina la yu'minuna billahi. Asli ya hiyo aqdu dhimma ni neno la Mungu kusema qatilu alladhina la yu'minuna billahi, wapigeni na kuwaua wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah, wala hawaharamishi kilichoharamishwa na Mungu, wala yadinuna dina alhaqi, wala hawaiandami dini ya haki ambayo dini ya Kiislamu. Minalladhina utul kitaba, katika wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara, hatta yu'tul jizyata, mpaka watoe kodi kwa khiari. Alaysa kadhalik? Hatta yu'tul jizyata an yadin, mpaka watoe kodi kwa khiari yao. Wahum saghiruna, hali ya kuwa mvatiifu. Bwana, tutatoa kodi tuketi katika taifa la Kiislamu. Tumeelewana vizuri hiyo aya? Hii ndiyo asli ya aqdu dhimma. Sasa ikiwa asli ya aqdu dhimma ni hiyo, mujibu hadha alaqdi, mujibu hadha alaqdi, yanaolazimu sasa kwenye kifungo hiki, tushafunga dhimma kwa watakaotoa kodi kubaki katika taifa la Kiislamu, yawajibika mambo gani sasa hapo? Dr. Abdul Azim Badawi katika kitabu chake Alwajizi fi fiqhi sunnati wal kitabi alazizi, safha 49. Pana shaka hapo jama? Ukikifungua hichi kitabu anasa tu haya masala. Asema hivi: wa idha tamma aqdu dhimma, kukitimia kule kufungwa dhimma sasa na ahlu dhimma, taifa la Kiislamu, tarataba alaihi hirmatu qitalihim, itapangika uharamu wa kuwaua kwao. Washakubali maskini, sisi makafiri tutabaki katika taifa la Kiislamu kwa kulipa kodi kisha kila mwezi. Ukifungwa huo mkataba na hawa watu, ni haramu kuuliwa watu hawa. Walhifadhu ala amwalihim, kutalazimika kuhifadhiwa mali yao, biashara zao, mafektori yao, kama wana mashamba yao, biashara zao, serikali ya Kiislamu inachunga, inawahifadhia kulingamana na mkataba ulofungwa. Wazi jama. Wasiyanatu a'radhihim, na kuhifadhi heshima zao, lazima waheshimiwe kwa sababu pana mkataba wa serikali ya Kiislamu, walipa kodi wabakishwe chini ya amani ya taifa. Sasa hawana kumwagwa damu, hakuna kunyang'anywa, hakuna kusunuliwa, hakuna kuvundiwa heshima. Akipita pala, wewe kwenda kafiri, wewe kafiri, wewe unakaa katika ardhi ya Kiislamu. Taifa la Kiislamu litachukua hatua kwa watu ambao watakeuka mpaka baada ya huu mkataba. Wakafalatu hurriyatihim, na Uislamu kudhamini uhuru wao, kudhamini uhuru wao. Walkafu an adhahum, na kuzuia maudhi yao. Hakuna ruhusa mtu kuwaingilia wala kuwaudhi maadamu amesaini mkataba wa kubaki kwa amani kwenye taifa la Kiislamu. Haya yamechukuliwa kwenye neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni sharia jamani, asemaje? Wa idha laqita aduwaka minal mushrikina, Mtume amwambia komanda, amwambia kiongozi wa vita, unapopambana na adui yako katika washirikina, fad'uhum ila thalathi khisalin au khilalin, walinganie kwanza kwenye mambo matatu ama kwenye sifa tatu kabla hujashut. Sawa jamanini, mimi nimeandaa ramani ya kitabu vita vilivyopangwa mbinguni, vya ardhini kama kinyume na hivi simo, siko huko mimi. Mimi niko kwenye map ya mbinguni inaoongoza vita ardhini. Mtume asema kumwambia komanda, Upambanapo na adui yako, minal mushrikina, katika washirikina, fad'uhum ila thalathi khisalin au khilalin, walinganie wao kwenye mambo matatu kwanza, ama kwenye mambo kwenye sifa tatu. Fa ayatuhunna ma ajabuk, lolote kati ya mambo matatu hayo wakikukubalia moja kati ya mambo matatu, faqbal minhum, na wewe wakubalie, wakafi anhum, na uzuie vita kuwapiga. Nani anasema maneno haya? Nani anasema maneno haya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mambo matatu wakikubali moja, wewe komanda kubali na uzuie vita usiwapige. Moja, ud'uhum ila alislam, kwanza mlinganie katika Uislamu, kwa sababu lengo si kuwa kafiri tu, lengo ni kafiri ate ukafiri ashike Uislamu, kwa sababu lengo hata la vita kwa ramani ya mbinguni si ramani ya ardhini ya Mombasa. Lengo la vita ni da'wa idumu, lianna Allaha yaqul waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kwa hivyo lengo la vita pia ni dawa, si lengo la vita kuwa ni kuua tu peke yake. Na dalili ni hii. Bila dalili mtu aniweke dalili, sina wasiwasi wote. Ud'uhum ila alislam, kwanza walinganie katika Uislamu. Silimu upate salama, na nitakupa kifungu mbele. Umemlingania katika Uislamu, fa in ajabuka, Mtume awaambia makomanda, wakikujibu kwamba haya tutasilimu, faqbal minhum, kubali Uislamu wao, wakafi anhum, na uzuie vita kwao, usiwapige vita. Fa inhum abau, sasa ukiwaambia silimuni mupate salama, wakisilimu wakubalie Uislamu na uzuie silaha usiwapige. Fa inhum abau, wakikataa sasa kusilimu, wakikataa kusilimu, kama ni wewe ungesema chinja, kata shingo, lakini tuende kwa ramani ya Mtume. Fa inhum abau, iwapo watakataa kusilimu, fasalhumul jizyata, waombe kodi. Mumekataa kuislimu, okay, wala usishtuke kijana wangu Muislamu barobaro mwenye hamasa. Akisema sitaki kusilimu, mwambie okay, sawa sawa. Kwa nini umwambie sawa? Kwa sababu la ikraha fi din, kad tabayyana rushdu min alghayy. Hakuna ikirahi katika dini, hakuna mtu kunshikia nchuchuma silimu, usiposilimu utakushuta. Hakuna dini hiyo. La ikraha fi din kad tabayyana rushdu min alghayy, uongofu ushabainika kutokamana na upotevu. Kila mtu ajua sawa ni ipi, sio kuwa sawa ni ipi. Kwa hivyo wakisilimu usiwapige na wakubalie Uislamu. Wakikataa kusilimu waambie basi muko katika taifa la Kiislamu, kodi kila mwezi na ubaki kwenye akida yako, shori yako, sisi twataka kodi ingie kwa taifa la Kiislamu. Fa inhum ajabuka, Mtume asema pia wakikujibu kwamba tutatoa kodi, faqbal minhum, wakubalie. Kwa hivyo ina maana wakubalie wasisilimu, lakini kila mwezi pana jizya inarudi kwa taifa la Kiislamu. Faqbal minhu wa kafu anhu. Haya sasa kifungu cha mwisho, fa in abau, sasa wakikataa na jizya, sasa kusilimu wamekataa, na wakiambiwa lipeni kodi wakasema pia hatulipi kodi. Mtume amwambia komanda, fastain billahi alaihim waqatilhum, mtake Mungu msaada. Sasa taka Mungu msaada, amenyana na yeye, piga risasi hapo. Umeona mambo kwa nidhamu? Tumetoka wapi mpaka tukufikia wapi? Hata hilo la kumuua liko, lakini kumuua kuweko atakavyo Mungu wa mbinguni, si kumuua kuweko utakavyo wewe ardhini. Mambo nafikiri yako wazi, isipokuwa kwa mwenye vifundofundo vya moyo, na Mungu tavichachua inshallah. Sasa la chachu ndio umshuti kafiri ama ndio mchinje nini? Silimu tasilimu, huna ruhusa kumuua tena, huna ruhusa kumwaga damu yake tena, mkubalie Uislamu wake. Sitaki kusilimu bwana, mimi tabaki na ibada yangu. Utalipa kodi kila mwezi chini ya taifa la Kiislamu.
Talipa sawa, angalia ibada zako, lipa kodi yetu. Sitaki kulipa kodi, kitwa kando, masala yameisha. Kwa hivyo utakuwa kinyongo, kupigwa vita kwa mara ya tatu baada ya kupita istidaraji mbili, ataka Mungu wa mbinguni. Kinyume na hapo ni uhuni, kinyume na hapo ni ukora. Hakuna uwazi wa kisampuli hiyo jamani, ni hizo hawa zenu za nafsi tu, na Mungu taziondosha hawa inshallah kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mtu akiandama hawa za nafsi huifanya hawa kuwa Mungu, ndipo pale kukeuka sharia ya Mungu. Tusonge mbele. Ndipo bwana Khalid bin al-Walid jamani, alipo akitolewa sasa na khalifa, nenda kwenye nchi fulani atakayegeuzwe ramani iwe ni taifa la Kiislamu, huachwa kikosi bilima makishada hapo, sawa. Khalid peke yake na bodyguard wawili, ama mmoja ama peke yake, mmoja kwa moja mpaka Ikulu. Akienda anataka ruhusa na anapewa ruhusa, anaingia. Bwana, kuna komanda wa Kiislamu ataka kukuona, mwambie ingie. Akiingia ujumbe ni ule ule, ndio watu wenye misimamo katika dini. Kwenda kwa Mr. President, nimekujia haya, aslim taslam. Umeona, silimu upache salama, awidfa'il jizya, malipa kodi. Wa illa, kama si hivyo, hutaki kusilimu, hutaki kulipa kodi, fala talumanna illa nafsaka, usijilaumu isipokuwa wewe mwenyewe. Faqad jituka biqaumi, nimekujilia na kikosi kiko nje. Yuhibbuna almauta, wapenda kufa, kama tuhibbuna alhayata, kama mnavyopenda kuishi. Achia saini, wataka wapi? Wataka usilimu upate salama, ama ulipe kodi upate salama, ama nitoe signal tu hapa uangalie vijana namna watakavyorukia Ikulu. Kuna vita kuwa tamu namna hii, mwataka kuziharibu vita vyetu jamanini? Si haki amfanyavyo jamani, wallahi si haki. Vita tamu vimepangwa mbinguni, ukizisoma mwenyewe huona raha. Mwataka kuleta ukora. Ukora hauwezi kukubalika kwa sababu mambo yamewekwa wazi kabisa. Hakuna apinga jihadi, lakini twapinga jihadi ya ukora, twaiunga jihadi ya Mungu mbinguni aloipanga hivi vita kwa ramani maridadi kama hii. Angalia maneno ya kishujaa. Na hapo Khalid anamchangamkia rais, vijana wako juu ya farasi, hungoja tu, hungoja over over tu. Akikataa jamaa hupelekewa nini, ingia. Basi ile kuingia shauri yako kwanza, huwa vijana hawajafika Ikulu, Khalid kwanza ashachukua fungu lake kichambo. Na pengine vijana wakija mlangoni, Khalid tayari humenyana, hutinda. Jamaa wakija ni kuunga vita tu. Ufanya matezo shekh. Mambo ni nidhamu ndugu zanguni, na jambo likikenda kwa nidhamu, huona mambo yanaojipa kinidhamu kama anavyotaka Mungu wa nidhamu. Ndugu katika imani, tuko kwenye kifungu cha kumalizia mambo ya ghanima. Pana ahkamu katika sharia zinaitwa al-ahkamu allati tajri ala ahli dhimma, hukumu ambazo zinapita kwa wale ahli dhimma, washafungiwa agreement, wako katika chini ya taifa la Kiislamu. Je, ni mambo gani yanapita juu yao yanastahiki wayatende? Sikilizeni maneno. Tajri alaihim ahkamul islam, itawapitia wao hukumu za Kiislamu. Fi huquqi aladamiyina, katika haki za wanadamu. Fil uqudi, katika vifungo vya bei. Wal muamalati, na katika muamala watu kufanyana biashara na wa urushul jinayati, na dia ya majeraha. La uko chini ya taifa la Kiislamu kwa kulipa kodi juu ya akida yako, hukumu za Kiislamu zinakulenga. Ukimpasua mtu utapasuliwa, ukimchinja mtu utachinjwa. Wanawake wenu juu ya akida yenu lazima uende kwa ahkamu kujifinika kama vile inavyotakiwa. Hulazimishi ukijifinika lazima uswali, ni mkataba. Mafhumu? Lakini ukikeuka mpaka wa hukumu za Kiislamu utafanyishwa. Lakini nitawatolea hadithi zilizosihi kuhusu al-ahkamu allati tajri ala ahli zimma wa qiyamul mutlafat, qiyamul kima cha kilichotilifiwa. Mathalan, Muislamu kwenye taifa la Kiislamu mara akaenda akalivamia duka la asiyekuwa Muislamu ambaye ni katika ahli konya, akatilifu mali yake, utashikwa na serikali ya Kiislamu, utalipa mali yote kumlipa kafiri. Mumenelewa ndugu zanguni?
Twende mbele. Watukamu alaihi alhududi, wanasimamishiwa hadi zote. Hadi za kisharia wanazosimamishiwa Waislamu ndizo hadi watasimamishiwa ahlu dhimma maadamu katika taifa la Kiislamu. Nitawapa nubdha, chukua hadithi zinazofuata. Haya kwanza utayapata katika Manaru Sabili, juzu ya pili, safha 298. Hadithi ya Anas, hadithi ya Anas, anna yahudiyan radha rasa jariyatin baina hajaraini, Myahudi mmoja mkorofi kakisugua kichwa cha mrembo mmoja kati ya mawe mawili. Ona, kanshika kichwa kaja kansugua kwenye jikana namna anavyosugua manjano. Mafhumu? Ndivyo Mayahudi walivyo. Hata lisikushtue, Mayahudi tarehe yao yatoka mbali, wakorofi. Sikana ule mmoja katika soko, biashara sokoni, kenda kainua nguo ya mrembo wa Kiislamu mpaka ukaonekana uchi wake. Lakini sasa hapo hapo katika soko pana vijana katika walonkubali Mtume, mambo aliko hajafunuka funuka hivyo. Walipoona hapana kuonekana uchi wa mama wa Kiislamu, ndio tayari ashaharibu nidhamu kabisa, hakuna cha kuzanya tomato tena hapa. Jamaa wale hata tomato shekhe, ngumi mtu walimpiga paka walimuua hapo hapo, kauliwa. Alipoliwa jamaa sasa huku nao wakaunda kikosi kuja kulipa kisasi, na huku huku yasemekana tukipitia katika vitabu, Mtume naye akaleta vijana kukalia ngumi sokoni kweli kweli. Kwa nini kulia ngumi zote hizo? Kwa sababu imevundwa heshima ya mwanamke wa Kiislamu. Sasa Myahudi kwa riwaya ya Anas kanshika mrembo mmoja akamsugua kati ya mawe mawili kwenye kichwa chake hivi bwana, anamsugua kichwa chake kana kusugua manjano. Haya, ngojea sasa usikize jawabu la serikali ya Kiislamu. Kila kukasemwa kuambiwa yule mwanamke ametolewa tolewa ngozi yote bwana. Man faala hadha biki, nani alokufanya hivyo? Afulanun afulanun. Riwaya inasema jamaa wakawa hutaja majina kwa sababu julikana, mfulani mfulani, manake pengine si ikawa ndiye huyu Yahudi, kwa sababu Yahudi tarehe yake mbovu. Myahudi ndiye alomwalika Mtume, kampikia mbuzi, na kumbe ilikuwa ameitia sumu ile mbuzi, masteki ya kisawasawa, akampa Mtume na Mtume akala. Lakini katema baada ya kujulishwa, katema baada ya kujulishwa. Na pana riwaya chungu mzima zinazosema hata nyama yenyewe ikasema usinile, hakika nimetiwa sumu. Wewe unacheza na idara mbinguni shekhe, mafhumu? Akatema. Lakini kuna baadhi ya masahaba walikuwa pia walomfuata Mtume katika huo uwalishi, akafanyeje? Walipita pia wakenda zao. Yako hayo. Mayahudi ni wakorofi. Akachiwa mkononi ndugu, kutiwa mkononi akapelekwa kwa huyu Mtume alopewa nyama. Akaambia, ehe, lililokupelekea wewe kufanya hivyo? Akasema, kuntu amtahinu nubuwataka, nilikuwa kitesti tu utume wako, ni mtume kweli? Sitaki matezo hao, basi ni mtume kweli kwa kunipa sumu? Wataka kuhakikisha mimi ni mtume ama si mtume kwa chakula kunichilia sumu? Hapana. Lakini Mtume SAW sallam akamwambia muacheni. Lakini jamaa walikuwa wanataka kweli kweli, akamsamehe akamwacha. Ndipo pale Mtume uko katika sakaratul mauti, ndugu zanguni katika imani, ukali wa kutoka roho, na Mtume ahisi utungu wa kutoka roho pale, kainua kichwa chake kumwambia Bibi Aisha, mauti ni matungu. Basi si hivyo tu Bibi Aisha, na ile sumu alonipa mwanamke wa Kiyahudi mwaka wa Khaibar yachangia katika kuikata mishipa yangu. Ndipo pale kawakuambia nyinyi hamutaki kumuelewa vizuri Bahero tu kwa sababu ya chuki zenu. Kama ingekuwa suratu Yasini huburudika, Mtume utungua roho na utungua sumu hunkata maini yake, na Bibi Aisha uko hapo hapo mtaalamu, kina Aliva ko hapo, zingeporomoshwa Yasini karibu 40. Mwasemaje hapo jama? Lakini hakuna alosoma, hakuna alosoma, isipokuwa walimwengu wa sasa ndivyo walovona uburuda wa suratu Yasini. Jamani, ila aina tadhhabun, mwendapi nyinyi? Mwendapi na uhalifu huu? Simameni pale aliposimama Mtume, simameni pale alipowasimamisha Mtume.
Na mtu uko tayari kupigana kwa sababu ya kumsomea Yasini mtu katika sakaratul maut, achi nini? Humburudisha roho yake, basi hutolewa kwa utaratibu. Hivi kutaweko na kiumbe kifaacho kutolewa roho yake utaratibu kishinde Mtume Muhammad? Ama Yasini mburudishe mtu wa 2013, lakini kina Aisha na wengine wasione mpaka Mtume amesema, Aisha bibi yangu, mauti matungu, na pia huchangia sumu alionipa mwanamke wa Kiyahudi mwaka wa Khaibar, na Yasini iko ndani ya Qurani. Hapana jamani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa ule Myahudi aliponshika ule mwanamke na kunsugua kati ya mawe mawili, man faala hadha biki, akaambia alokufanya hivyo ni nani? Afulanu ni fulani, afulanu ni fulani, kukatajwa tajwa mpaka hata sumia alyahudu, mpaka akatajwa yule Yahudi. Alipotajwa Yahudi, maskini yule mwanamke akasema fa aumaat birasiha, akashiria akasema naam, kwa kuwa nani? Yeye, ala yeye. Fa ukhidha alyahudiyu, vijana kochonjo watefuta hayo sio? Akanyakwa Myahudi shekhe, kunyakwa Yahudi akaletwa. Alipoletwa akaambia, ehe, ndio ulivyofanya hivi, umemfanya hivyo huyu mwanamke? Faatarafa, akawa muungwana, akasema naam, nimemfanya. Ala, umemfanya eh? Mbele ya Mtume. Fa amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akatoa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo, faradha ra'sahu baina hajareni, kikatukuliwa kitwa chake kikasuguliwa kati ya mawe mawili kama alivyomfanya yule mwanamke. Tumefahamiana Waislamu? Alikuwa nani? Ni Yahudi huo, na ametukuliwa hukumu hadi katika hududi za Kiislamu. Amefanya ukora, amekuja amehukumiwa kwa alivyofanya, mfanyeni kama alivyofanywa, na ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mkiweko chini ya dhima sio kuwa mutafanya mutakavyo, kwa sababu taifa ni la Kiislamu. Tumeelewana? Isitoshe wanangu, Ibn Umar radhiallahu anhu asema anna nabia sallallahu alaihi wasallam utiya biyahudaini kad fajara, Mtume huyo huyo aliletewa Mayahudi wawili, kad fajara, wamefanya maovu Mayahudi wawili hawa, baada ihsanihima, baada ya kufanya kwao ihsan. Ihsan ni kule mtu kuwa na mume kisha akaenda kazini na mwanamume mwingine, au mwanamume akawa na mke kisha akaenda kazini na mwanamke mwingine. Basi walifanya machafu haya na ni Mayahudi, si Waislamu. Farajamahuma, Mtume asema wapigwe mawe, wakapigwa mawe wote mpaka wakauliwa. Na kupigwa mawe ni sheria ya Kiislamu, si sheria ya Kiislamu? Kwa hivyo ahlu dhimma tajri alaihim ahkamul Islam, hukumu za Kiislamu zinawapitia wao. Isitoshe ndugu zangu, hii ni hadithi sahihi al-Irwa al-Ghalil ameitaja Muhammad Nasir al-Albani katika kitabu chake. Je, kufunga kikao, mata yantakidhu al-ahda, ahadi huvundika lini? Ahadi huvundika lini? Si tushafanya ahadi na wasiokuwa Waislamu au katika taifa la Kiislamu, lini mkataba utavundika? Wanavyoni watuambia, waman aba min ahli dhimma, yoyote atakayekataa katika hawa ahli dhimma, badla aljizya, akakataa kutoa kodi, au abaltizama ahkami lislam, ama akakataa kujilazimisha na hukumu za Kiislamu, eti wanawake katika taifa la Kiislamu na si Waislamu wanazunguka na miniskirt ama wanapiga majinzi. Mwanangu we, sikiliza vifungu vya sharia. Wakaja wakakataa, faqad intaqadha ahdahu, agreement yake ishafanyeje? Ishakuisha, ishavundika. Liannahu lam yufi bisharti lahdi, kwa sababu hakutekeleza sharuti la mkataba. Wakadhalika yantakidhu lahdu, vile vile agreement hii yaweza kuvundika bilitidai ala almuslimina, wale makafiri wakifanya uadui kwa Waislamu, wako katika taifa la Kiislamu, mara huiba, mara udunga watu visu, mara ufanya uhuni, wakifanya tu tayari mkataba umefanyaje? Umevundika. Au sabba Allaha wa rasulahu, ama katoka mwenye kunchukana Mungu na mtume wake, tayari hakuna cha ahdi tena hapo. An Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar radhi za Mungu zimshike yeye, annahu rufia ilayhi rajulun, alipelekewa mwanamume mmoja, arada istikraha mraati muslima, alotaka kunchenda nguvu mwanamke wa Kiislamu, ala zina, juu ya uzinifu. Hadithi sahihi vanangu. Kapelekewa nani? Umar bin al-Khattab, kwamba kwa huyo Ameleta ukora kumtenda nguvu mwanamke wa Kiislamu, ataka kuzini kwa nguvu. Faqala, sikiliza Umar akasema, ma ala hadha salahnakum, hatukusilihiana na nyinyi kwa haya, hatukufunga mikataba sisi taifa la Kiislamu na nyinyi usiokuwa Waislamu kwenye nchi ya Kiislamu, hatukufunga mikataba hii ya nyinyi kutenda nguvu wanawake wetu kutaka kuwarep, hatukufunga mikataba hiyo. Kwa hivyo faamara bihi, ndivyo Umari alivyotoa ruhusa. Fasuliba, akachiwa msalabani, fi Baitul Maqdis, katika Baitul Maqdis. Letwa jiti au kama ni nazi ulokatwa watu washage machembo, pandishwa kwa ngazi, sulubiwa, achwa, kwisha. Na masala ya kusulubiwa yako katika adabu ya sharia ya taifa la Kiislamu. Ikra qaula Allahi ta'ala, soma neno la Mungu ukitaka kutaka kujua mtu aweza kutiwa msalabani. Innal ladhina innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardhi fasada, na wakao hutembea katika ardhi kwa lengo la kuleta ufisadi, kupinda wanawake kwa nguvu, kuzini nao. Ushaona? Ndi hii wayasauna fil ardhi fasada. Ehe, lete sharia an yuqattalu, hata ikusema an yuqtalu, au yusallabu, haikusema au yuslabu, au tuqatta aidihim wa arjuluhum min khilafin, hata ikusema au tuqta, au yunfau min al-ardhi, ama watupwe ardhini, watolewe ardhini kabisa. Angalia malipo, sharia ya taifa la Kiislamu. Mwenye kuleta ufisadi wa wizi wa kimabavu, kushika wanawake kwa nguvu, kuwarep, an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aidihim wa arjuluhum min khilaf, kukatwa mikono yao na miguu kinyume nyume, mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto, ama wafukuzwe katika ardhi kabisa. Sasa hapa Umar kachukua kifungu kwenye namba 2, au yusallabu, akanchia kwenye msalaba. Huna dabu. Na ili iwe mfunzo kwa wengine watakotenda nguvu kurepu wanawake wa Kiislamu, takula mtu msalaba tu na ni kifo. Mumeona mambo wazi jamani, mambo kwa vifungu vyake, si kwa kuwa basi utafanya agreement na taifa la Kiislamu basi ufanye utakavyo katika Uislamu. Haya ndiyo niliyoyakusudia kwenye vikaratasi 17 jamani, kwa yanayohusiana na ghanima na vifungu vyote 7 vilivyojaa au tulivyovieleza katika muhadhara kwenye alghanimatu walfai'u waljizyatu wannafalu wasalbu wa malu sulhi walkharaju. Vifungu 7 vyote tumevikusanya kwenye muhadhara mmoja ili tutoke mishikili katika suala la ghanima, kuwa ghanima nini. Hapa ndipo ulofikia ujuzi wangu na bidii yangu kwenye himada. Ikiwa nimepata basi ni kutokamana na Mungu, ikiwa nimekosa makosa yangu wa mina sheitani, na Mungu ndiye mjuzi wa kujua hukumu ya ghanima kuliko mimi. Sawa hapo? Sina ya zaidi baada ya hapo. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.